Mi ni Mateso. Mi ndio nimeita hapa leo kukutana na mke wangu, my ex-wife Sarah. Aliniacha, it's now like one year since we part ways. Hakunielezea why, so nimeona nimuite juu maisha imenilemea. Tuone kama tutaongea na tuone kama tutarudiana ama hakuna.
Kwa majina naitwa Sarah. Nimekuja hapa kukutana na aliyekuwa mume wangu tuliyeachana last year. Last year but one, tumemaliza mwaka. Tulikosana kwa sababu ya kutoelewana kwa nyumba. Lakini natumai tunaweza elewana turudiane, ama ikikuwa ngumu Mungu ndiye anajua.
Sarah, habari
Nzuri.
za masiku?
Si mbaya, tunapambana.
Unapambana. Karibu nyumbani.
Asante.
Niliona nikuite leo, nimekukumbuka. Imekuwa muda. Habari ya life?
Life tuko tu tunapambana nayo. Though ni ngumu lakini tutafanya aje, ni lazima tung'ang'ane.
Maisha inaendeleaje? Inakupelekaje maisha huko nje?
Tunajaribu.
Mnajaribu. Mnajaribu na nani yenyewe?
Na mtoto.
Kung'ara umeng'ara siku hizi mpaka umekuwa brown. Ama ni kubadilisha weather ama ni kubadilisha maji umekuwa ukitumia?
Pengine niseme ni maji, weather ama siwezi jua.
Imekuwa time. One year is a very long time, by the way. So far saizi unafanya nini? Biashara gani unafanya huko nje?
Siko kwa biashara, lakini nilitafuta kazi nikaandikwa kwa kampuni fulani hapo ina deal na nguo.
Oh. So siku hizi umekuwa tailor, unashonesha manguo ama wafanya nini?
Nashona nguo.
Unashona nguo. Ndio maana umeng'ara hivi. Hizi ni design yako umepiga we mwenyewe ama?
Hizi ni za kununua.
Ah. Oh. So unavaa zenye ushoni zako zenye unavaa?
Tunashona za machali mostly.
Oh, that's good. So mimi nimehangaika sana yenyewe. Na nikaona tu nikuite uje tuketi chini tuongee mawili matatu hivi tuone maisha inaendeleaje. Ulitoka tu hivyo ghafla, mi nilitoka tu like kazini, nikatoka huko kwangu, umeenda. Yani hata nyumba mi nilipata tu imekuwa hivyo, yani uliniacha kwa hall na we hata ulivyokuja yenyewe venye nilikuchukua, si ulipata kama nilikuwa tu vizuri, nilikuwa na vitu. Nilifanyika ni shetani gani? Or like what happened? Nimetamani sana kujua nini, lakini umejua wakati uliniacha nilikuwa kwa hasira. Angalau nieleze nielewe.
Hata wewe mwenyewe unajua ulikuwa kwa hasira. Na ndio sababu mi nikaona juu uko na hasira ya juu sana huwezi shukisha chini. Nikaamua nijipe shughuli. Nikaenda nikaanzisha maisha na ndio hiyo unaniona naendelea.
Unamaanisha nini like kwenda kuanzisha maisha like you moved on, umechukuliwa ama?
Kumove on haimaanishi ni lazima upate mtu mwingine. Unaweza move on as a single lady, a single man, hivyo hivyo tu maisha bora. Kikubwa ni uhai.
Naelewa. So far sahii uko unapatikana hapa, unapatikana wapi? Uko town gani siku hizi?
Niko Dandora.
Uko Dandora? Huko ndio unachapia biashara zako za nguo? Oh. Mi yenyewe nimefurahia at least having you back kukuona after very long time. Mtoto wetu anaendeleaje?
Mtoto yuko sawa, ameenda shule. Huwa nampeleka akaekae huko angalau azoeane na wenzake.
Sasa amefika like sasa yako darasa la ngapi? Amefika class bado?
Bado. Bado ni mdogo.
Okay.
Nimempeleka tu baby akaekae huko.
Na like hata akiwanga waga akuulizi babake ako wapi, ama akicheza shuleni aulizi watoto wenzao ye baba yake ako wapi, waga hajakulizia ye ana baba?
Swali kama hilo sioni kama anaweza uliza for now. Juu akitoka shule amechoka kucheza na wenzake, sasa sioni kama ako na time ya kuuliza. Maybe atauliza in future.
So mi ningependa like kujua, mi ningependa tu like unielezee, mimi uniambie ni nini ambacho kilikufanya like ukaniacha bila kuniachia hata barua nyuma ya kusema nimefanya hivi. Mi ghafla nilikuja tu nikapata umebeba kila kitu chumbani ukaondoka nazo. Nini ilikufanya? Ni shetani gani ule alikuingia? Naomba tu umechukua muda wako, usiogope kitu wowote. Mie hasira zangu zilienda kitambo, na kuomba uwe free nami unieleze, niambie tu chochote, mie nitasikia leo. Nataka uongee na mimi leo tafadhali.
Sababu yenye ilinitoa kwa nyumba ndio hii. Ya kwanza, we ni muongo. Kuna vitu unafanya na huwezi niambia. Unafanya vitu kisirisiri. Na nilipogundua nikijaribu ni angalau tu nilete hiyo issue to discuss, unaruka. Unaanza tu kuleta tu vinono vingine hapo, unaruka statement. Na kuna tu issue twenye tuko umetuficha. Ya pili, kuchukua responsibility as a man, as a husband kwa nyumba ilikuwa shida. Unajua mi kweli nilijitolea kuingia kwa ndoa. Na kujitolea kuingia kwa ndoa unakubali tu kila kitu. Lakini ilifika kiwango nikaona ai, sitaweza. Juu unaweza jieka na vitu ujipate uko na depression. Sasa ku avoid hiyo depression nikaamua kutoka.
Nimesikia wasema like chanzo mwanzo ilikuwa uongo. Like uongo aina gani ya uongo? Nieleze tu, nifafanulie mie nipate kuelewa. Uongo gani?
Si unamjua Mary, my best friend.
Si alikuwa anakuja hata kukutembelea mnawapata mkila mpaka sapa chumbani?
Umekuwa na Mary, mmekuwa mnakuwa na urafiki na Mary for a long time. Lakini mimi sikuwa nimejua. But imefika mahali kuona vile Mary ana react akiwa kwa nyumba ukiwa, nikaanza kujua at least there is something mna hide. Ha? Sasa ikabidi nianze tu kuenda polepole. Unajua si lazima nitumie mtu kujua ukweli. Nilienda tu kuinvestigate mwenyewe. Na nikakuja kugundua wewe na Mary mmekuwa kwa relationship. Na uniambii. Na unajua Mary na mimi ni watu tumetoana mbali. Hiyo kitu iliniuma, ni kama yani imefika to an extent unanidharau, unachukua my best friend. Heri ungechukua jirani, lakini si rafiki yangu. Rafiki yangu mwenye naona ni kama my own sister. Hiyo ilikuwa ni madharau.
Sarah, na ulinikalisha hata chini uniulize mbona niliamua ku move on na Mary ama maybe kukucheza na Mary.
Sasa hii ilikuwa sababu ya wewe kuniambia ni kwa nini unaenda na Mary. Kama nilikuwa na hitilafu mahali, unaniambia uko wiki hapa na hapa, rekebisha. Kama nashindwa kurekebisha, uko na right ya kuenda, lakini huwezi choose tu waamue tu kuchukua hiyo tu decision bila kuniinvolve. Unaona? Hiyo umeshaniona hata sifai.
Itabidi tu nikuelezee, manake mi leo nataka tu tuongee wasiwasi, maneno yote tutatue kila kitu. Mi kukuplay na Mary enyewe haikuwa kupenda kwangu mimi, lakini wajua sisi wanaume huwa tumependa ule utulivu kwenye ndoa, twapenda utulivu, lakini shida yako moja Sarah, kelele. Hey. Ulikuwa unaniaibisha, manake tulipoanza ulikuwa ule msichana mrembo mzuri mtulivu. Tulivyoingia tu hivi kwenye ndoa, baada ya miezi 4 Enyewe mie nilijiona ni kama ile dasta ambao wao uchukua wapiga nayo deki pale sakafuni. Nilijiona hivyo. Manake heshima haukuwapa hata mandugu zangu. Mimi tangu niwe na wewe sikuwa naona like wewe ni wa vita. Ili kutoka wapi? Ulikuwa unapiga mpaka mamangu nyumbani.
Sasa hii ya kusema mi sikuwa na heshima mpaka kwa ndugu zako, haujai niambie mi sina heshima kwa ndugu zako. Na pia unajua mtu kukua rude kwa mtu mwingine kuna sababu. Nilikuwa nikijaribu kuelezea angalau wakuongeleshe, wako saidi yako. Unaona? Wanasema mwanaume sijui nini, yani wanaanza kuleta, wanaongezea maneno. Sikuwa na option. Hapo lazima kila mtu angekuwa adui, angalau wangenisaidia hata wakuongeleshe, lakini hakuna mwenye alikuongelesha, kila mtu anakusupport.
Sarah, na ni vizuri leo umeleta hata umetaja jina la Mary kwenye ile mazungumzo yetu. Rafiki yako huyo ndiye alikuwa ananielezea chochote, ingawa sikuwa najua yeye ndiye alikuwa maybe anaingia kati kuvunja ndoa yetu. Lakini kingine, ukimwona we na yeye, sikusema vibaya, lakini alikuwa sawa. Sorry to tell you that. I'll just be frank maybe to tell you everything. Alikuwa sawa kwa kila kitu. Mary alikuwa like respectful lady. Siwezi danganya. Of which hata mwanaume yote angemwona angetamani kuwa naye. Wewe ndio ulimuintroduce kwangu alivyoingia. Enyewe mimi alinichanganya. Niliona kumbe nilichagua nini ama nilichukua moa nikaachana na mapera. Nilikuwa na shida mimi kuchagua. Unaona? Alafu sasa hasira zako kuja kupigana na mandugu zangu kwenye boma, kutukana mamangu mzazi kwenye boma. Na huyu mama ndiye mmoja ambaye amenilea mpaka akanifundisha, amenisomesha mpaka ikaja mahali mie tumekutana na wewe tukaanza uhusiano. Alikuwa yule yule mamangu. Lakini sasa we ilipofika wakati mpaka we mwenyewe unasema huwezi kuwa nami kama mamangu yupo. Ulikuwa unataka nipeleke mamangu wapi angalau nibaki na we mwenyewe?
Hiyo ya kusema mi nilisema mamako asiwe, sidhani niliongea kitu kaa hiyo. Kitu nilikuambia ni angalau mamako aeke mpaka. Unajua kuna ile mzazi anapeana advice. Si ile mzazi analala side moja. Ndio ni mzazi wako na pia ni mzazi wangu. Lakini si ati analala side yako juu ni mtoto wake. Nikijaribu kumwelezea shida napitia kwa nyumba, anisaidii. Yeye ni kusema tu huyo ni mwanaume. Wacha mwanaume afanye kazi yake. Mwanaume ako na right ya kufanya 1 2 3. Hata mimi niko na right ya 1 2 1 2 3. Lakini nilikuwa nimekuheshimu kama mume wangu. Lakini ile kiwango yenye mlikuwa mmenifikisha, hata kama ndio nilikuwa na roho inakaa aje, hapana, ningeamua.
Lakini Sarah, siwezi fikiria ama mie siwezi ona kama ni kukucheza na Mary tu ndio ilikuwa chanzo yako maybe kuondoka kwangu mimi. Manake tukianza kufuatilia mengi yamefanyika. Hata we mwenyewe si ulipatikana kwenye mapenzi na babu yangu neba wetu tu. Silikuwa hivyo. Nilivumilia mimi sikukuuliza chochote manake nilijua mie niliteleza, hata we uliteleza. Hasira yangu mimi ndio ilifanya mie niende nikachukue Mary beshte wako, hata wewe ufeel jinsi ambavyo nilifeel wakati nini niliposikia ama nilipoona yale ambayo yalikuwa yakiendelea. Manake basi mie sikuwa nafikiria mie ni mjanja, ulikuwa ushajua, waona. Lakini sitoshe. Ayo, ni hiyo tu ilikufanya maybe uniache. Nilifanya nini kingine ambacho kilikuudhi sana?
Uchukui muda wako kama Bwana, kama baba, eh? Mtu uliye na bibi, uko na mtoto, yani mtu uko na familia yako, hutupei muda sisi. Unaona? Ukitoka kazi, kama pengine tuseme we ni mtu wa mpira, sijakataa. Lakini huwezi chukua muda wako useme juu leo hakuna mpira, acha nikae na familia yangu tuongee moja mbili, nijue wanaendelea aje, yani hapa kuko aje na majirani kunaendaje. Wewe ukifika kama si kulala, uko kwa simu. Hata tu nijaribu kuongea, huwezi nijibu, unaniambia I'm busy. Juu simu ni important, sisi hatuko important. Cha pili, nikijaribu kukuelezea angalau niko na mmoja wetu, sister yangu wako huu nyumbani, nisaidie angalau tumfungulie biashara, nitoe nusu umtolee nusu, tusaidiane. Hakuna haja sister yangu akae hivyo, wote tuko familia moja, tusaidiane. Akiinuka atasaidia the other side. Hata kama hatasaidia, si lazima aseme shukrani. Hiyo unajua kibinadamu si wote ushukuru. Nikakwambia kwetu ndiye hatujiwezi vizuri, kwenu mmejiweza. Sijui hiyo ndio sababu ya wewe kuniona ni kama hata sina umaana wowote na wewe ni ile tu nanichukua tu kihivi hivi. Hata nikijaribu kukuelezea hili hutaki kunielewa. Nikaona umenidharau.
Hakukuwa na madharau hapo hata kidogo. Maanake hata we mwenyewe wajua mimi nimesomesha watoto wenu wanne. Wanne ni mimi mwenyewe. Kwetu enyewe ndio venye unasema, lakini sijaona hivyo ati tumejiweza namna gani. Brothers wako watatu ni mimi niwafanyisha mpaka juzi hiyo nini nyingine ule akaenda ka graduate. Ni mimi nilifanya. Lakini after kufanya haya yote, mimi mwenyewe cause mapenzi nilikuwa nayo kwako, nilienda mpaka nikajengea mamako nyumba. Iko kwenu, masio nilijenga kule kwenu iko. Nilikuwa nafanya haya yote, lakini bado hata nifanye nini nikuridhishe, wewe hukuwa na utulivu. Niliona like ilifika mpaka stage mi sasa mpaka mimi mwenyewe wazazi wangu wamenigeuka mpaka mandugu zangu zote. Mi natukanwa manake wanaona umenikalia. Na sasa wewe mtu ambaye walikuwa wanaona umenikalia, kumbe hamna. After nilimalizana kufanya vitu vyone kwetu, nimesomesha watoto wenu, nimewawekea nyumba. That was the time you came and left. Do you think niliambiwa nini nilibaki?
Ulisaidia, sijakataa. Hiyo nashukuru, nayo ulisaidia. Lakini unajua vijana au uliwasaidia wakasoma, wakajipa maisha, wakajishughulisha. Hawasaidii nyuma. Sister yangu yuko amekaa tu. Nimekuomba kwa muda nisaidie sister yangu pia, hata angalau ainuke, hata kama ni kibanda tu ya mboga, unisaidie akae nayo pale, aonekane hata yeye ako na uwezo wa kufanya kitu.
Sasa hapo mnaye ilinishinda kuelewa, manake mimi mwenyewe pia niliona sasa ni kama unanitumia kwa familia yenu. Wote wawili walisoma mpaka wakapata kazini. Hawangesaidia sister wenu mdogo?
Wangesaidia singekuomba msaada.
Na mbona hawangeweza? Na ndio mandugu zako, na mimi nilishawapa kila kitu, foundation mimi nishatengeneza.
Ndio manake nakuambia wangekuwa watu wa kusaidia, wangemsaidia. Lakini walishindwa kumsaidia, ndio manake nikakuja kwako, nikakuomba msaada, ukakataa kumsaidia. Lakini si hata hiyo haikuwa sababu.
Mimi hii maisha nimejaribu kufikiria, lakini mimi mwenyewe hainipeleki poa.
Kwa nini?
Bila wewe maishani mwangu, hata ukiniona ulivyoniacha ama ulivyonipata, nilikuwa nimenona zaidi.
Na mwenzangu yuko wapi?
Sijui alikoenda, mliondoka naye wote, mimi uliniacha hivyo. Sijapata maybe kupata mwingine, manake like niseme mapenzi nilionayo kwako imenifanya hata wengine nikiwaona yani amna. I don't have any feeling for any other woman.
Unajua wakati umeoa, unaona aliye ndani hana maana.
Juu kuna wale warembo warembo wanapita pale nje, unaona sasa huyo ndio wife material. Huyo mwenye ako ndani, wakati wake ushapita, ashazeeka, ule urembo ulimuona nao wakati ule ushaisha. Sasa umeona wengine, hao ndio wazuri. Nikakuachia umweke kwa nyumba hata wewe uone uzuri wake na yani tuone kuna utofauti gani kati ya mimi na yeye. Nikakuachia.
Ish, hey. Maneno ilikuwa hapo. Haya yote umekwanga tu umeweka moyoni mwako yote na usemi anything. Sarah, mi bado nakupenda. Na mi mwenyewe tangu ondoke kwangu, walai, hata Mungu akishuka hapa leo, aje hapa katikati yetu leo, Mungu mwenyewe ashuke hapa chini, atakwambia Mateso anakuambia ukweli. Ukweli mtupu. Ulivyoniacha mimi ndivyo bado niko. Na mi nakuomba, nataka kurudi kwa maisha yangu.
Mimi tena na ndoa, tumekuwa vitu viwili tofauti. Saa hii maisha ya kuishi kivyangu ndio nimezoea. Ndoa sioni nikirudi ndani tena.
Mi nakuomba na nakusihi, nakupenda. Tafadhali, kwa wakati huu mi nakuomba rudi kwa maisha yangu. Siwezi ishi bila wewe. Siwezi kaa peke yangu tena. Please. Nakuomba, come back to me. I can't do without you. I've really tried. It's hard. Please. I want you back in my life. Nakuomba tusameane chochote kila ambacho nilikufanyia vibaya. Mi sitairudia tena. Please, let's go back home. I want you back home. I still love you.
Nitafanya hivyo tu ukikubali kitu moja.
Nitakubali chochote, hata vitu 12. Nitakubali mimi.
Mambo ya mpango wa kando unaachana nayo.
Nimeondoa kabisa kwa jina la Yesu. Haitakuwa.
Yaani unajifanya umeokoka, lakini
Mungu nilipata. Tafadhali, let's go back home.
sawa.
I love you. Thank you. Twende nyumbani.
Leo nimekutana na mume wangu, tumeongea, tumeelewana na nimekubali kurudi nyumbani. Nashukuru kwa yote, hata kama tulikuwa tumeachana, lakini alikuwa bado ananipenda na mimi bado nampenda, ndio manake tumerudiana.
Leo nimeweza kukutana na Sarah wangu na meeting imekuwa poa, mazungumzo imekuwa ya maana. Tumeongea, tumeelewana, mapenzi bado ilinoga na tumekubali kwa uwezo wake Mungu tumerudiana na tutaendelea kuishi pamoja kama mume na mke.